Atafutaye achoki, akichoka kishapata. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mpasho wetu wa EVC. Jina langu ni Sharon Ochieng. Kabla ya habari kamili, acha tupate vidokezo. Huzuni yatenda kwa jamii ya watangazaji nchini kumpoteza mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela. Abiria 11 wanusurika kifo kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Kwingineko, Kalonzo asema yupo tayari debeni kwenye uchaguzi mkuu ujao. Naam, karibu kwenye taarifa kamili. Ni pigo kubwa jamii ya utangazaji nchini. Hii ni kufuatia kifo cha mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela aliyejulikana kwa kipindi Je, Huu ni Ungwana? Cheruiyot Onesmus na mengi zaidi.
Huo ni ungwana kweli? Na kuna watu ambao wana tabia kama hizo.
Mbotela alifariki katika hospitali kuu nchini Nairobi akiendelea na matibabu. Mbotela amejulikana kwa huduma yake ya zaidi miaka 40 tangu mwaka wa 1964. Alikuwa mtangazaji wa habari na michezo, hasa soka.
California market kule, ukanambia Hadija, Hadija, watakikaniwa uje ufanye kazi.
Tangu mwaka wa 1966 amekuwa hewani na kipindi chake Je, Huu ni Ungwana?
Na mimi nauliza, kwa nini huwezi ukatumia akili yako ukaona ya kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa unafanya makosa? Hebu fikiria mtazamaji, mtu ameandamana na mkewe au pengine mtu ameandamana na girlfriend wake. Sasa mmekutana pengine barabarani au mahali popote pale mmekutana, unawasalimia. Sasa ukimsalimia yule msichana ama ukimsalimia yule mwanamke,
Mbotela amezaliwa Freetown, Mombasa katika familia ya Kianglikana ya watoto 8. Babake James Mbotela alikuwa kati ya walimu wa kwanza wa Afrika Kenya.
Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi ambao mna tabia za kusalimiana namna hiyo, ni ungwana?
Jina langu ni Onesmus Cheruiyot.
Makiwa kwa familia ya Mambo Mbotela. Na tukisonga mbele, watu 11 wajeruhiwa baada ya abiria 14 kugongana na treli katika eneo la Twin Bridge kwenye barabara kuu la Nakuru Eldoret. Job Orone na mengi zaidi.